Wenu wa kuweza kuzitumia fursa mbalimbali ambazo serikali yetu imekuwa ikizisimamia ili kuona wanawake wanafika mbali zaidi. Kwa wanawake hawa maki wakiwemo na miongoni mwao wanawake wajane, kuona kwamba tunatumia fursa hizo, hasa hasa kutumia fursa ya fedha za ahueni ya Uviko 19 ambapo serikali yetu imekuwa ikitoa mikopo. Nimesikia changamoto ambazo mmezizungumza hapa. Hilo nataka niseme kwamba mimi si waziri wa uwezeshaji, lakini kama ambavyo nani mkurugenzi amesema, kwa bahati nzuri tuna share jengo moja, kwa hiyo tupo jirani sana. Kwa salamu hizi basi nazichukua na nitazipeleka, lakini sitozipeleka kwake tu, kama pia mmenipa salamu mjumbe hauawi, nitazipeleka vile vile kwa yule ambaye nimekuja kumwakilisha hapa, lakini pia na kwa Mheshimiwa Rais kama ambavyo mmeniomba nifanye hivyo. Kwa nitakuwa kinyume na salamu nitazipeleka, lakini niombe hiyo yote, wanasema changamoto kwetu ni fursa. Kila anapohisi kuna changamoto, basi sema kwamba hapa pana fursa, na fursa hiyo ni fursa ya mafanikio. Bado naomba sisi wanawake wajane tusimame na tuseme kwamba tusonge mbele, tukazitumia hizo fursa ambazo Mheshimiwa Rais amesimama majukwani. Kabla hajawa rais alisema atasaidia makundi maalumu, na miongoni mwa makundi haya maki ni kundi la wajane. Lakini baada ya fedha zile tayari kwa zipo tayari zimepatikana katika ukumbi huu ambao tuko hapa, Mheshimiwa Rais alizindua utolewaji wa fedha hizi sambamba na benki ya CRDB hapa. Nakumbuka sana siku hiyo. Alisema atasaidia mpaka wanawake ambao wanachora hina, kwamba na wao watafaidika na fursa ya fedha hizi. Kwa hiyo niombe sana kwenu, changamoto tunazokabiliana nazo tunazozipitia, tuone kwamba hiyo ni fursa na bado tuendelee kutumia kama fursa hii, na sisi tunafaidika nayo ya fedha hizi za ahueni ya Uviko, tunazipata na kutimiza malengo na dhamira ambayo tumejiwekea.